Inakuwa ni ugumu kwenye entertainment ambayo unaiface sana Dodoma kama Sytrus.
Kitu kigumu kwa wasanii kuachia kazi zao.
Tatizo sana hili.
Yaani hapo ndo kwenye shida kwa wasanii wetu.
Amna sheria za studio kwamba bana tukifanya dude kali, kwa sababu kuna sehemu nishaenda Latino nikakutana na hiyo kitu. Mwana anakwambia ngoma kali tumefanya, kama upeleki radio ufanyi promotion, nampa mtu mwingine beats
Na I mean producer anakuonyesha kabisa hili bana ni dude la mtu fulani, dude la mtu fulani, dude la hits, lakini zimekaa kwa muda mrefu.
kwa muda mrefu.
Unamuuliza hivi vipi, anajibu kwamba atazitoa, atazitoa bana siku ikifika, lakini hazitoki.
Hiyo inawabana vipi? Yaani inakubana vipi Sytrus?
Kwa pale studio bwana kuna ngoma nyingi sana kali.
Ndio hicho sasa, ngoma nyingi kali.
Tena ngoma kubwa sana. Ila sasa kwa msanii yeye mwenyewe kuachia ngoma bwana, sijui ni wafeli wapi kama.
Kwa nini usitengeneze utaratibu kwamba wewe uwe ndio miongoni mwa watu ambao mnaamua ipi ianze iende live?
Naweza kutengeneza huo utaratibu ila kumanage mimi mwenyewe ndo siwezi, kwa sababu mambo yatakuwa ni mengi hapo.
Yes, uwezi. Unajua mambo yatakuwa ni mengi.
Unahisi tatizo ni nini? Yaani unahisi hawa jamaa wanasumbuliwa na nini?
Nahisi kipato.
Kipato vipi mtu kesha rekodi goma limeenda? Kwa sababu unajua kuna magoma ambayo yameenda tu yenyewe.
Mtu unasikia Brother Bonda? Mtu kafanya ngoma kali sawa, hajui sasa aanzie wapi kwenye promotion.
Wewe una jukumu gani
Mimi
Ila ngoma
producer?
naweza nikampa njia bwana, hii tushutie hapa au tushutie hata lyrics video.
Maka mi huyu mjomba karibu kila siku lazima nikutane naye. Ananiambia brother Bonda, kuna mtu nimempa namba yake. Mpaka leo mimi sijaipigiwa hata simu na watu unaowapa namba zangu. Kwa hiyo maana hata wasanii unawaonyesha njia kwamba bana tayari kuna mtu huyu hapa Bonda anaweza akawa sababu moja sehemu nyingine hata goma lianze kulia tena hawapigi hata simu.
Sasa mimi nawapa kila kitu mpaka connection za mapresenter, za madirector nawapa. Ila sasa wao sasa kufanya mambo ndo hapo kuna show.
Ndio shughuli. Niliwahi zungumza siku moja na Papa, by the way, sorry. Nilipata bahati ya Serengeti Festival ya kwanza Dodoma hapa kuhudhuria kwenye ile sehemu ambapo wasanii walikuwa wamefikia.
Yeah.
By the way, ilikuwa ni Royal Village Hotel. Papa alikuwa ni mmoja wa watu ambao walienda kufunga studio pale. Zilifanyika project nyingi, sijui za kina Rapture, sijui za kina Stamina. Kuna ngoma moja ya Stamina, natoa hii siri. Asile ngoma ni kali bro, ni kali na inabisi kali. Lakini ngoma mpaka leo haijawahi kutoka wala hata kwenye.
Mpaka leo haijatoka.
Nikamuuliza Papa, kwa nini hizi vitu zinatokea? Akanambia brother, hayo sasa ni maamuzi ya msanii mwenyewe. Na nafikiri hicho ndo kinachomkuta hata Sytrus, kwamba mwisho wa siku msanii mwenyewe anakuwa na mipango yake kwamba bana, mimi labda dude hili litoke mwaka 2030, lakini hao watu hivyo si warekodie tena.
Da, haki ya Mungu kwa sasa hivi wataniroga, sio watanichukia, sijui wao.
Yes. Kuna msemo huko mtaani mimi nakutana nao unasema kwamba Dodoma tunao tumejaliwa kuwa na watu wenye talanta kubwa sana.
Yeah.
Tunao nafasi ya producers wa noma sana, mmoja wapo ni Bwana Sytrus na watu wengine na brother zako wengine ambao wametangulia. Lakini watu wanasema Sytrus ana ukubwa ambao ye mwenyewe labda anauchukulia poa ukubwa wake. Yaani Sytrus ni mkubwa ukisikiza kwenye masikio ya watu, Sytrus noma sana. Lakini ukikutana na Sytrus mwenyewe, yani kama ule ukubwa wake yeye anaona kitu cha kawaida. Ni ukweli kwenye hilo, na kwa nini inakuwa hivyo?
Naweza kusema ni kweli kwa sababu mimi hapa nilipo mpaka leo hii sijaona kazi ambayo mimi nikisikiza nitasema yes, hii kazi nimefanya, kwa sababu bado sijalizika
Right.
kwenye muziki wangu.
Umeshafanya kazi na wasanii wakubwa pia. Wao wanasemaje kuhusu wewe?
Kwa wao, kuanzia wao mashabiki nini wanasifia sana uwezo wangu, ila kwa mimi najiona bado sijafika
Unaona bado. Right.
Jana nilikuwa nazungumza na Papa
ambako napataka kufika.
Yes.
na of course pia nilikuwa na Mo wa Soundgood, akawa anazungumza kwamba zamani sio muda mrefu sana walikuwa na ile asili ya ngoma inapigwa lese na Papa alafu mastering anafanya mtu fulani, kuna hiyo bond.
Yeah. Yes. Yeah.
Sasa hivi imekuwa kama kila mtu anajifungia kwake. Matokeo yake tunapata tracks ambazo quality yake sio kama zile ambazo watu wamefanya.
Chegele chegele, yani ukweli tu, track mbovu nyingi sana zinakuja ziko kapuni.
Unaamini kilichozungumzwa juu ya ile?
Mimi naamini kwa hilo swala.
Kwa nini hamna ushirikiano nyinyi?
Sio hatuna ushirikiano, hatuvimbiane kwa sababu kuna project sawa zina budget ndogo.
Mnavimbiana.
Budget ndogo. Yaani swala tunarudi pale pale, yaani tunarudi kwenye kipato cha wasanii.
Mambo ya levels hapo. Right.
Huwezi mimi nikaanza kupiga beats leo, mixing akamalizia Papa. Sawa. Kwa bajeti ya msanii yani haitoshi. Kwa hiyo Kwa kawaida tu msanii ataamua kupata kitu ambacho kulipia.
Lakini mimi naamini kuna baadhi ya projects ambazo producers kama producers wanaweza wakapanga like wakaenda nazo. Yaani kuna ile mkiwa mna bond mnaweza mkakaa mkafanya mawazo kwamba ABCD, tutengeneze kitu cha pamoja like.
Sasa hapo sawa, unaangalia na msanii gani, sawa, au ni msanii ana malengo gani na nyimbo hiyo, unaweza sasa tukatengeneza bondi ya hivyo.
Nachokimaanisha sio wimbo wa msanii, ni wimbo wa producers.
Kama wa producer mimi naona hiyo inaweza ikawezekana.
Hiyo
At least kama nyie
Mkiwa mna share hivyo.
inawezekana.
mnawalalamikia wasanii hawatoi ngoma zao, nyie mnaweza mkatengeneza projects ambazo nyie ndo mtazipush.
Yes. Right. Nafikiri hiyo chukueni alafu mfanyie kazi kwa sababu ni kitu ambacho sisi tunataka matokeo, tuna matokeo chanya na kitu.